Kwa mara ya kwanza tumeweza kushuhudia mkutano wa CCM ambao umefanyika kwa njia ya kimtandao, kwa maana ya e-meeting. Hili ni jambo kubwa sana la kihistoria. Hii kweli imeenda kudhihirisha na kuonesha umma kwamba CCM ni chama kikubwa, CCM ni chama namba moja Tanzania, lakini ni chama kikubwa zaidi Afrika na hata dunia. Sifa za CCM bado zipo juu. Lakini pamoja na mazuri yote, bado kuna wahuni wachache ambao wanaibuka wakiongozwa na Humphrey Polepole ambao wanafanya juhudi ya kwenda kukamisha misingi ya Chama cha Mapinduzi, tamaduni za Chama cha Mapinduzi, lakini na katiba ya chama chetu kwa kwenda kufanya usaliti, kwa kwenda kuhamasisha usaliti. Nataka niwaambie, sisi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutavumilia wahuni wote wala wasaliti wote wa namna hii. Tutashughulika nao mmoja mmoja na mmoja baada ya mwingine, na tutahakikisha tunawatoa huko walipojificha mapangoni, kwani tunawafahamu, vikundi vyenu vinafahamika. Hatutakaa kimya. Sisi tutasimama mbele kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumsemea mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliyepitishwa kwa mujibu wa katiba ya CCM. Kwa hiyo hatutakuwa nyuma na hatutakubali kuona anafanyiwa uhuni wa aina yoyote na watu ambao walitaka kuibuka kuleta masuala yasiyokubalika ndani ya chama chetu kwa sababu ya chuki zao binafsi, lakini kwa sababu ya chuki zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taratibu za CCM zinafuatwa, taratibu za CCM zinafanyika kwa usahihi, kwa ustadi mkubwa. Tunaamini viongozi wetu wanaotuongoza na viongozi wanaokiongoza chama chetu. Kwa hiyo hatutakubali kumuona mtu yoyote anakuja kukashifu ama kusemea chama chetu kinyume na vile kinavyoendeshwa. Sisi tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mgombea wetu wa CCM. Lakini chuki binafsi na swala lingine lolote halitaweza kukubalika ndani ya chama chetu. Lakini kundi lililotaka kuupora urais wa Samia baada ya kifo cha mpenzi wetu hayati Magufuli, mmeshafahamika sasa. Hatutakunyamazieni. Tunajua njama zenu, lakini kupitia yanayoendelea ndani ya CCM mmeweza kuona kwamba hiki chama ni kimoja, maamuzi yetu ni mamoja, tunakubaliana katika maamuzi yetu na chama chetu hakijapasuka kama ambavyo mnataka kuionyesha jamii, kama ambavyo mnataka kuikubalisha jamii kwamba CCM ina mpasuko wa ndani kwa ndani. Leo mmeshuhudia na mmeona kwamba CCM iko imara na sasa iko imara kuliko wakati wowote ule ambao umepita. Kama wana ndoto za urais wasahau. Kama wana ndoto za urais wasahau, kwa sababu tumekwisha wabaini, tumekwisha wafahamu. Na kama mpo wengine kwenye vichaka mmejificha kwa kutumia sura za watu wengine, tunataka kuwaambia chama chetu kiko imara, sisi tuko wamoja, tunafanya mambo yetu ya CCM kwa ustadi mkubwa, kwa heshima kubwa. Lakini sisi kama vijana tutaendelea kukilinda Chama cha Mapinduzi, kuendelea kukisemea Chama cha Mapinduzi, kuendelea kuwalinda wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kuendelea kuwalinda viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuendelea kulinda mali za Chama cha Mapinduzi.